Yule mama alinunua eneo mwaka 2009. Imeshapita miaka karibu. Walipoenda kwenye mabaraza ya ardhi ya kata, yule mtu akashindwa. Kwa sababu ana fedha, akaenda ngazi ya juu, kaenda mahakamani. Alipoenda kwenye mahakama ya wilaya akashindwa, akaenda mahakama kuu. Alipofika kule akaambiwa hajafuata hata taratibu, na kule akashindwa. Mahakama imeelekeza kwamba mwenye haki ni yule mama, lakini yeye kwa sababu ni mbabe, ana fedha, ameendelea kushikilia eneo la yule mama kwa miaka yote hii. Anazungusha tu, anazungusha tu, kukabidhi akabidhi. Yule mama ameshazunguka, anazunguka, anazungushwa, akitarajia kwamba atamzungusha mpaka yule mama aishiwe nauli, amwachie lile eneo. Sasa namuelekeza ndani ya siku 7 awe amebomoa kile kibanda chake na amrudishie yule mama eneo lake. Ndani ya siku 7 awe amebomoa kibanda chake pale na amrudishie yule mama. Hatuwezi tukawa na utaratibu huu kwamba hata vyombo vya haki vinaamua kwamba mwenye haki ni huyu, alafu kiubabe tu na kwamba wewe una mali, una fedha, unang'ang'ania tu. Hatuwezi tukaruhusu utaratibu wa aina hiyo. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitakupatia jina la yule mama ukalione lile eneo. Zikifika siku 7 hajaondoa vitu vyake, peleka vyombo vyenye nguvu zaidi ya yule, nenda kabomoe na mkabidhi yule mama eneo lake. Hatuwezi tukaruhusu watu wanyonge wakawa wanaonewa namna hiyo na wale ambao wana nafasi, wana fedha na wanaweza wakaamini kwamba wanaweza wakapindisha kila kitu. Nimpongeze RPC na mkuu wa mkoa wa Arusha, yule yule aliyepea hati ya yule mama. Alikopea hati ya yule mama. Yule mama alikuwa anamuomba amsaidie namna ya kukopa kwa ajili ya biashara yake, yeye akakopea kwa ajili ya biashara zake. Na baada ya hapo yule mama akaenda akaanza kuondoshwa na benki, huku yeye aliyekopa yupo amefunga mkanda nje anazunguka pale. Nilisema akamatwe na lile deni alipe, na kama alipe, zikamatwe mali zake zilipe lile deni. Nashukuru amekamatwa na familia wamekubali kwenda kuweka collateral, kuweka dhamana nyingine, waiondoe ya yule mama aliyekuwa ananyanyasika pale. Hatuwezi tukawa tunafanya ustaarabu kwa watu wanaoonea watu wa chini, haiwezekani. Hatuwezi tukawa tunafanya ustaarabu hatuwezi tukawapa heshima watu wanaoonea wenzao. Hatuwezi tukafanya ustaarabu kwa watu wanaopora, wanawaonea, wanapora haki zao. Hii haiwezekani. Nilifika na pale Dodoma nikakuta migambo fulani wameenda wakachukua biashara, bidhaa za machinga moja, wakachukua mtaji wote laki tano, laki tano sio na 40, wakachukua mpaka na mkokoteni. Niliwaambia ndani ya masaa 24 warudishe, wasiporudisha wakamatwe kama wezi wengine na wawajibishwe kwa hilo. Hatuwezi tukafanya hivyo. Na nimesemea wale ambao wanajua wamepora haki za wenzao, iwe ardhi ama kwenye mitaji na yale mengine, nitapita maeneo yote yale na kuonesha kwenye haya hatutanii, huu si mzaha. Tukairuhusu. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, nitakupa hilo jina, huyo apokee lile tangazo ndani ya siku 7 aondoe vitu. Wewe utakachofanya usimbembeleze. Wewe nenda kaoneshwe hilo eneo, hesabu siku 7, isizidi hata dakika, nenda kabomoe, alafu mrudishie yule mama. Kama yeye ni mbabe, afanye sasa ubabe huo dhidi ya serikali.
Hilo jambo limeshatoka kwa yule mama, sasa liko serikalini. Hadi tukakaa kuweka weka na watu wanaoonea wenzao.